Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Una nafasi nyingi sana. Moja umeniwekea wazi zaidi ya mara moja, lakini juzi ukathibitisha tena. Nimesema mimi nitakufa na wewe usiku na mchana, nihakikishe mimi nakufa na wewe. Hili sio jambo dogo, mtu mkubwa kama huyu ueleji alikuwa nao. Lakini niseme wazi, niliporudi hapa mimi mwanzo mwanzo wa miaka ya 90 nilikuwa lazima ni swali msikiti wa Manyema kumsikiliza Sheikh Jongo. Niseme ukweli, mimi na kawaida ya kupenda kutaja wajanja wangu. Ni mtu ambaye nilikuwa nikimuiga kipaji chake cha akili na namna anavyopanga misamiati katika kufikisha ujumbe husika. Katika zama zile sikumuona mfano wake Sheikh Jongo. Mwingine simtaji, kwa watu wawili tu nilisoma kwa wao. Na anasema haya kwa sababu hapa tuna mafanani, tuna watu mbalimbali wa kada tofauti. Usichoke kujifundisha kwa aliyekuzidi. Masala ya kusema mimi ndio basi, umejiua. Wa fauka kulli dhi ilmi alimi. Acha kusema mimi hapa ndio, hata kama utasifiwa, utatunzwa, utaambiwaje, lakini lazima utafute aliyokuwa juu yako. Tuseme ni inshallah. Basi Sheikh Jongo. Lakini na nafasi nyingine kwangu mimi, huyu ni babu yangu kabisa, kikeni kwetu. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akupe umri mrefu, uendelee kuishi na sisi tuendelee kujifunza kunyonya na kuchota kutoka kwako. Kakaangu Sheikh Mziwanda, kipenzi changu sana, sitaki kusema mengi kwa sababu mwenyewe unasema siku hizi watu hutafuta wangapi wanapendana wawili ili waingie kati wagombanishe. Najua mengi unapokea, lakini mimi nakupenda sana. I love you so much. Ndio kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichowashangaza nyie tu mimi nimesema kizungu kwa sababu nyie mnatumia I love you kule. I love you hata muuza machungwa mwambie I love you. Sio kitandani. Na wote mliohudhuria, kwa kweli sasa ni wakati wa mchele. Ustaz Nasib, ushaupakua? Kwa sisi tunakaa huko, lakini wakati umekuja nimetokea kule kule, wenzetu hawasikii kabisa tunachokifanya huko. Wako kimya, wanasubiri wale tusiwauze. Neno langu mie moja nikupongeze Sheikh Nasib, nikupongeze. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema wazi, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Hao watu wanajua wasia uko namna ngapi. Tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia ihsani wazee wake wawili, sio wema, ihsani. Ihsani. Sisi wengi tunawafanyia wema wazee wetu, hatujafikia daraja ya ihsani. Tungekuwa tuko darasani tungeeleza kirefu, lakini kifupi, ihsani ni wewe kabla ya yeye kutaka umkumbuke. Huu ndio wasia wa Allah. Babako, mamako, usisubiri akwambie. Akikwambia itakuwa wewe umemfanyia wema na umemtii. Mungu anataka ihsani anytime, anywhere, in all your environment you have to remind her. Unafikiri yuko Mexico? Kapotea. Tumeelewana? Wakati wowote katika akili yako ujue yupo baba, yupo mama. Usingojee yeye akuguse kutokea kwenye simu au akutumie salamu. Kala hasha, sio. Wangapi tunafanya hivyo? Wangapi? Makosa. Tunaacha wasia wa Allah.
Bila yake kupigia simu, Walidi, mimi leo sikuamka vizuri, ushakosea. Inatakiwa kabla ya yeye kusema, wewe umkumbuke baba, umkumbuke mama, kwa sababu yeye ndivyo alivyokuwa wakati wa wewe kwa mdogo. Akiamka asubuhi, na wakati mwingine hata akialikwa vitu kama hivi, nilikuwa na wajibu wa watoto. Kumkumbushi yeye mwenyewe anajikumbusha kuhusiana na wewe, ule nini, uvae nini, from zero umri wako mpaka ulipofikia umri wa miaka 15, wengine mpaka miaka 20 na 20 na kitu bado wako wazee wao katika hali hiyo. Tuwafanyie wazee wetu ihsani, na ufupi wa ihsani tuwakumbuke sisi wao. Tazama ajabu ya Mwenyezi Mungu, kwa kujua katika hawa wawili kati ya baba na mama kuna mmoja yeye aseme mama. Katika aya hii ilikuwa wataje wote wawili baada ya kusema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, mbele akasema hamalathu ummuhu, mbele kurhan, wa wada'tuhu wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Qurani kamwacha baba, kamweka, amtaji baba, anamtaja mama, kwamba huyu mama huyu amechukua mimba yake kwa uzito sana, tabu, hakulala, hakuwa macho, hakula, hakunywa, na wakati mwingine aliacha vya kuliwa akala visivyoliwa, madongo, akaacha vya kunukia akapenda vya kuchukiza harufu zake. Wakati mwingine mtu mama yake akiwa na ujauzito, raha yake ili apate uzima, anasikia harufu ya maji kwa ajili yako uko tumboni.
Sallallahu alayhi.
Tumeelewana? Na Mungu anayataja haya ili wewe akutengenezee picha, taswiri. Kuna tasdiki na anakuletea taswiri, wewe mwenyewe uende katika tasdiki kama umesoma mambo ya mantiki. Yusawiri. Mama alikuwa hivyo. Wakati mwingine anapenda akae nje usiku wa manane. Ninakumbuka mmoja katika ahali zangu alikuwa na ujauzito wa mmoja katika watoto wangu, saa 8 za usiku yeye ndo anatamani tikiti. Alafu tikiti lenyewe sehemu maalum karibu na Bunju pale Boko, ukipandisha juu hapa Boko hapa, si mnakupanda kushoto kunauzwa matikiti. Nilikuwa nimekwenda karibu miezi 6 usiku wa manane, wauzaji washalala. Kisha yule mtoto naambia, wewe mheshimu sana mama, na mimi ni momo, sababu ndio nilikuwa nikiendesha gari. Siku moja nilimchukua babu wenzetu kutoka Kinondoni mpaka Boko. Baba wallahi nakwambia anataka tikiti la kule mpaka kwa sasa, au hii mimba ya mtu wa huku. Sallallahu Muhammad. Kwa hiyo Qur'an aloitaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wallahi anasema maneno mengine mpaka alipojifungua. Hii ndo hali Mungu anakupa taswiri wewe mama. Sheikh Nasibu na kupongeza sana. Kwetu sisi hawa ndio wanakuwa hawana thamani. Ukimuuliza nani mtu anamuogopa zaidi katika wazee wake na anamtii nani? Baba. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi taabu alizochukua baba zetu sisi tumeziona. Ukitaka kalamu, hata ukienda kwa mama, mama anakuambia mwambie nani? Babako. Ukifukuzwa shule au madrasa, school fees na nini karo, ukienda kwa mama anakuambia mwambie nani? Na baba yuko tayari kufanya jambo lile. Kama mwanadamu, kama mtoto, unapiga picha kwamba huyu ndio muhimu, huyu ndio muhimu kati ya baba na nani? Mungu katika aya hii anasema huyu anamsemea vile vikalamu kalamu vichupi chupi alivyokunulia karo karo, si lolote, kazi hii hapa. Hamalatuhu kurhan wa wada'tuhu kurhan, na kumzaa kwako, amekuzaa kwa tabu. Jamaa, masala ya kuzaa, nyinyi wote ujanja wenu, naona hapa kuna watu wanavifua hapa, nimewaona wale wote ujanja wao, nenda kazae, hakuna anayezaa mimi. Wacha wacha, sikia hivyo hivyo masala ya kuzaa.
Swali Mtume Muhammad. Ujana dume wenu wote hapo mngekuwa mnakwenda leba nyinyi mngekimbia wote. Unasikia hivyo hivyo? Ile na ndio maana mtu akifa pale anakufa na vitu vingine kabisa, daraja yake kwa Mungu kitu kingine. Ndio unazaliwa wewe hapo. Sefu unakuja duniani. Sijui naeleweka vizuri. Kwa muda ni 30. Tuwakumbuke sana hao. Mama, moja katika vitu alivyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu yote akija duniani anakuja na lugha moja tu. Hata huyu Sheikh Vumbi kaja na lugha hiyo hiyo, Sheikh Jongo. Hata ukimwona sasa hivi kama hivi nimesimama, anakuja na misamiati mengi, many vocabulary from my heart. Nazungumza misamiati kwa namna ninavyopanga. Allah Subhanahu wa Ta'ala alinileta kwa msamiati huu mmoja wa kilio, na kilio chenyewe dunia nzima watu wanalia hicho hicho. Mtoto mdogo kile kilio chake, ile ng'aa. Mzungu kalia ng'aa, Mchina, wewe Msambaa, Mwarabu, wachawi, maraisi, zile ng'aa hakuna aliyekuwa anaweza kutofautisha translation ya zile isipokuwa mama peke yake, na hakuna shule aliyokwenda. Ukipiga ng'aa, mama anajua ng'aa hii ya nini. Wewe ukipewa mtoto wako, mama anakwenda kufua au kuoga, mshike kidogo, ukamshika akaanza kukuchagiza kwa zile, huwezi kumsaidia chochote, utamrudia bwana, huyu mwanao. Hata kama ukiwa naye mwanao, mwanao mwenyewe akichukua pa, anajua ng'aa hii ya ziwa, anataka kunyonya. Ng'aa hii usingizi, ng'aa hii kuna kijidudu kimemuuma chini ya tako, anakitafuta, anakiona kisimizi. Huyo ndo mama. Salam Mtume Muhammad. Najaribu kueleza hivi, hawa akina mama wanaopita pita wanatuhangaikia, msio mnawachukulia poa. Na kama kuna mtu yuko mamake yuko hai sasa hivi, abadilishe mwelekeo, aende naye kivingine kwa nafasi hii, apange adabu zake kamili, 99% katika maisha yake na mipango yake kwa ajili ya mamake kabla ya watoto wake na yeye mwenyewe. Hii hadithi aliyoitaja bwana mkubwa hapa, kusema sababu ya muda, nimejaribu kusema hivi kwa ajili ya mama zetu. Dunia imekuwa mbaya kwa sababu ya kina mama, sisi tumewatupa, tumewatupa. Basi unakaa na simu unayo masaa 24 hujamwambia mama umeamkaje, Hamis Chamwaru, na unatembea. Juzi nimesikia uko huko unachezesha mpira mkoa gani, tuna ukachukua rushwa. Basi kula naye. Una simu kutwa wewe, kuna mtu kwenye simu anakutatiza, anakwambia unipendi, unipendi, kutwa nzima mimi hujaniambia chochote. Na wewe tena unatafuta msamiati mzuri, unamtafutia jina, unamjibu yule kule, unaambia basi wewe my oxygen. Hayo yafanye kwa bi mkubwa mama. Nani? Niwaambie ni mimi mamangu yuko hai mpaka leo. Mwaka juzi nimemzika bi mkubwa mzee, lakini inafikia pahala bi mwalimu anaitwa, naona katika Tigo Pesa amenitumia japo 20,000. Mama ya nini? Mimi mwenyewe najua leo umeamka huna kitu. Hana habari kwamba huyu ni imamu, shehe wa mkoa, hajui bado. Mtoto kwa mamake hakui, ananifikiria bado na ana haja ya kunifunika, kunifanya kila kitu. Huku nitaonekana mkubwa, lakini kwa yule bado ananifikiria. Wapite watu 50, kama sijapita mimi pale au ni raha, mpaka nitoke mimi, alhamdulillah, yupo hai yule. Ndio akina mama walivyo. Ndio Mungu amekuja na kwa waswaina alwaswi. Mungu amemaliza maneno. Sasa huyo akiwa hai, je, akifa yuko kaburini sasa, unatakiwa vipi? Mmoja katika Waarabu alisema laula al-ahya la halaka al-amwatu, lau sio tuliokuwa hai, sio sisi, maiti wanazidi kufa. Wale wako kule wallahi wanatuhitajia zaidi. Msiwasikie hawa wanaopinga haya.
Hawa wametumwa. Mathalul mu'minin fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim. Mathalul mu'minina. Haina haja uende shule utafute si balagha ufanyaje. Mfano wa waumini wa kweli katika mambo matatu: kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kusikitikiana kwao, kama kiwiliwili kimoja. Hiyo popote duniani na akhera, waliokuwa hai na waliokufa tuwahurumie hivyo. Lazima ufike pahala. Sasa hivi mamangu yuko kaburini, sijui Mungu anajua kampaje kitabu chake. Isiyo tena unataka hata kusema sisi Wazaramo tukimaliza kuwazika wazee wetu sasa nimegomboka, sina taabu mimi. Taabu unayo bado. Mkumbuke kila asubuhi, kila wakati nafanya hivyo, alafu uone maisha yako yamekwama. Fanya hivyo, fanya hivyo, alafu wewe uharibikiwe. Fanya hivyo, fanya hivyo, alafu ufukuze kazini. Haiwezekani.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.